Karibuni tena wandugu watazamaji na wasikilizaji wa radio television Ngyoku, mahali popote mlipo, bega kwa bega, tano kwa tano, tunapatikana mahali ya hapa na pale Mubukavu. Nikisema Mubukavu wa watu wengine wanashakia, hapa tuko kabisa Bukavu. Twasema asante na tulipenda leo kuwasalimu sababu nafanya karibu siku tatu mzima, tunaenda kwa ine sikukua na apita kwenye mtandao, maana mahali ambapo tunapatikana hapa na pale hakuna kabisa mtandao, yani hakuna connection, na vile vile hata rezo huwa zinapotea, na ni sherti upande kwenye mlima kwa kwenda kutafuta connection au rezo. Asante kwa wazalendo wote wa Nord Kivu, wa Sud Kivu, wa Manyema. Tunasema asante hata vile wale wa province ya Tshopo, tunaendelea kukua pamoja. Ituri, musisahau kwamba tuko kwenye mapambano. Hakika mzalendo haiko mpinzani wa Rais Felix Tshisekedi, hapana. Na sisi hatuko kwa kumuweka Rais Felix kwa madaraka kwa kinguvu, hapana. Lengo la kwanza la mzalendo ni kutetea udongo wetu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Yaani upande wetu tunasema kata kata, hata senti moja haiwezi kupotea, adui achukue. Na ni hiyo uzalendo, na ndio maana sisi tuko wazalendo. Yaani tunajitoa, wengine wanachukua silaha, wengine wako wanatoa misaada. Asante kwa wa mama wa Canada, asante kwa wamama wa Amerika, asante kwa wamama wa Australia, asante, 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 asante. Tunasema kwa jumla asante kwa kila mtu ambaye anazidi kuleta mchango wake mahali popote mlipo, tuko tunaupokea, na vile vile wazalendo wako wanaupokea. Msamani sana, maana baridi ni nyingi sana. Wakati ninaposema muku mnaona hata hakuna mwangaza, yani nimejitoa kwa kuona wacha niseme na nyinyi, maana siku zinapita. Malengo tuliyo nayo ni udongo wetu usichukuliwe, na kila mkongomani mahali alipo anajua, hata kama iko Amerika, iko Australia, iko Canada, iko Europe, iko fasi yote Asia, ajue kama usifurahie kwa sababu unaishi mahali ambapo wazungu wako. Wale wazungu walitengeneza nchi yao, na ndio maana munaiona jinsi ilivyo. Na sisi Kongo tuna vyote ambavyo Mungu alitupa, yani tukichukua kutengeneza nchi yetu inaweza pita hata nchi zingine za Ulaya. Sisi Wakongomani. Na kitu ambacho mkongomani alikosewa ndani ya mafikra ilikuwa kutokujua thamani ya udongo na kutokujua namna gani tunaweza tetea udongo wetu. Na ndio maana unaona wasaliti ni wengi, walikuwa wakipata pesa kidogo, Kagame akiwapa 10,000, 15,000, anatetemeka, anasahau kama Kongo udongo ni utajiri, maji, miti, kila kitu ambacho kinapatikana Kongo ni utajiri. Na ni hiyo ambao tutaendelea kuhamasisha wakongomani mahali walipo. Sisi tunatoka katika mimi naishi Kinshasa, mnajua ile ni mahali ambapo naishi, lakini naacha familia, naacha kazi zingine, narudi huko kwetu sababu nitetee udongo wetu. Na tunasema kila mara ya kwamba ni sherti tutetee udongo wetu. Kitu cha pili ambacho mzalendo anakuwa nacho ni kuheshimu na kutii madaraka ambao ilichukuliwa kwa uchaguzi. Yaani hivi katiba ya Kongo inasema kila mtu ambaye anataka kupindua madaraka ambayo raia alichagua Na huyo mtu anachukua silaha kwa kupenda kubadilisha hiyo serikali, ni sherti wakongomani wote wachukue silaha na kupinga. Yaani sisi tuko nyuma ya katiba, na leo aliyechaguliwa rais na wakongomani ni Felix Tshisekedi Tshilombo. Ile wakati wa mwaka uliopita, muhula wake wa kwanza, hiyo ilionekana ni Fayulu alipita, gisi Corneille Nangaa alisema, wakamweka yeye kwa mapatano fulani hapo, tunakubali hiyo. Lakini hii sasa uchaguzi ambao umetoka kupita ni yeye alipita, na katiba inasema tuheshimu muhula ambao atatimia miaka 5. Kwa hiyo sisi tena wazalendo tuko nyuma ya katiba yetu kusema ya kwamba huyo ambaye yuko ni yeye aliyechaguliwa. Kwa hiyo tutaendelea naye mpaka miaka 5 ipate kumalizika. Na ndio maana sisi tunasema hivi, ikiwa Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine akitaka kupatana, kusikilizana na hawa ambao wanakuwa wauni wa Kongo, ili apate kusikilizana nao kwa ajili ya udongo au mali au chochote, sisi wazalendo tutapingana hata na mipango ya rais juu ya udongo wetu, juu ya nchi yetu, sababu Rais Felix atapita, Kongo itabakia Kongo. Hata afanye miaka 5 atapita tu, Kongo itabakia kuwa Kongo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupingana na kila mpango wa rais ikiwa uko kwenye faida ya adui. Yaani ikiwa anapatana na wao ili Rwanda ipate kukua na faida ya ile mapatano, wazalendo wanapinga. Na ikiwa na wewe ni mzalendo utapinga. Kitu kingine ambacho mzalendo anashikamana nacho kwa uzalendo ambao watoto wanachukua silaha na kupinga kata kata adui hawezi kamata udongo wetu, ni uporaji wa mali ya Kongo. Rwanda kama imejengwa zile gorofa ni mali ya Kongo. Ikiwa Rwanda leo inakuwa na utajiri ni mali ya Kongo. Pale aishie pale ambapo aliiba, aliona ya kwamba aendelee kuibaiba tu. Na ndio maana wazalendo wanasema hapana, sisi wazalendo tunakubali Rwanda aliiba mali ya Kongo, na sisi hivi alipora mali ya Kongo, na sisi tutaingia Rwanda tu turudishe mali yetu. Unaona, hiyo ni mbaya kweli. Wakati mwizi anaiba, anakimbia na unaanza mfata, utaishia kumulango na yeye yule mwizi anaingia kuparsele yake na anaacha mlango wazi. Hakika Rwanda milango ni wazi, hiyo hatuwafichi. Rwanda milango ni wazi. Huwa wanatuogopesha Rwanda security iko mingi tumekwisha zunguka, watu wanazunguka Rwanda gisi wanapenda. Na kuna Watusi ambao wanapingana na serikali ya Kagame na wako ndani ya Rwanda, na huwa wanatujulisha vya mingi na kutukaribisha na sisi kufika Rwanda na kuingia Rwanda na kutoka Rwanda. Kwa hiyo tutafika tu, hata kama muda utachukua, lakini Wanyarwanda wajue ya kwamba Wakongomani watakuja rudisha vitu ambavyo nyinyi muliiba. Kagame hatabakia milele. Akiwa na miaka ingine mingi ni 20 kwa miaka aliyo nayo, labda miaka 20 ikiwa ni mingi sana sana, mwili sa atakufa, si ba Mobutu balikufa na bengine na bengine na bengine balikufa. Sasa wakati atakapokufa, sababu ni yeye alikuwa anasisimua, anafanya gisa alikuwa anafanya, ujue kwamba Rwanda Wakongomani wataingia Rwanda.
Ya pili ambacho ninaweza kusema juu ya kuingia Rwanda, watu wote ulimwengu mzima na wamalaika na shetani na muumba wa mbingu na nchi niye Mungu, anajua ya kwamba Rwanda kuko kabila tatu, kuko Wahutu, kuko Wapigme na kuko Watusi. Sasa ikiwa wale ambao waliitwa ya kwamba ba FDLR, tuchukue wale wote waliokimbia kutoka Rwanda ile wakati ya mauaji, 99% waishakufa. Miaka walikuwa nayo kujumlisha na hii miaka kufatana na maisha ya pori, wengi walishaka kufa. Sikia sasa, ambao walizaliwa ni Wanyarwanda, kwao ni Rwanda, nao vile vile watarudi. Ni kusema nchi ya Rwanda inakuwa na mitego mingi sana mibaya. Wana mtego wa ba FDLR, wale Wanyarwanda watarudiaka kwao tu. Na mtego wa pili, mali ambao iliporewa na mauaji ambao Wanyarwanda waliua Wakongomani, siku yenye itageukaka itakuwa ni mabaya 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 zaidi. Wacha nimalizie kusema match retour njo inaletaka qualification kwa equipe. Ni kusema ikiwa Rwanda mulituganye premier match, tulikuwa hatujajitayarisha vizuri, lakini kwa leo tuko tunaenda deuxième match, ni kusema match retour tutawawina tu. Mwangalie upande wa Rugezi, upande wa milima ya juu huko Musidi ya Kivu, mtarafa la Fizi na huruma Kagame sijui kusukuma na watoto wa 13 ans hawaja, yani waskari wanakufa, anaona kuna mwaye aongeze effectif, avalishe watoto mavazi waonekane nani wangapi. Ni huruma. Kwa hiyo wandugu wasikilizaji, kusema hapo juu Mnyarwanda alisakatwa hapa hivi umu Mungomo, ile sehemu zote mahali ambapo tuko ni huruma, huruma. Pole sana na wamama, munabaki wajane wengi sana tena sana. Yani Rwanda wanawake mutabakia wajane wa ajabu, mayatima wataongezeka kupita sababu ya siasa mbaya ya Rais Kagame. Kwa hiyo tunawajulisha ya kwamba tuko vita vinaendelea. Ninachunga nitoke mahali ambapo niko huko sababu studio hakuna, na muangalie tu hewa ambao tuko manyumba hivi hivi tu, na mara pori vitu kama hivi. Muliona mavideo ambao niliwatumia, inahitaji tupate msaada wa hema sababu mavua ziko zinanyesha nyingi sana, tunakosewa hema kabisa, na vile vile tuhitaji chakula sababu tunapopambana ni sherti mwanajeshi au alishatumia chakula, na mara vifaa masilaha nini tunapata kwa maadui, yani vile vikosi ambao tuliona Bukavu wako wanatembea, ile ni kuaga, hizo ni mboleo, alafu silaha nyingi sana tunapata kupitia wao. Tunapoanza mtuto alafu wa magugu wao ni kutupa, na wengine wanakimbia na wengine wanabakia mboleo Mkongo. Alafu kwa upande wa silaha Mwenyezi Mungu anasaidia silaha za Rwanda zinasaidia wazalendo, lakini chakula, sababu hatuwezi kula chakula cha adui, hata tukute vyakula vyao tuko tunaunguza na tunachimba shimo tunavifunika, sababu wanaweza kutupieje na sumu au maji ya kunywa. Lakini tunawaomba mahali popote mlipo Wakongomani, munajua namba zetu haziko za kuficha, tuko tunatetea ni nchi yetu, hatuende iba vitu vya watu, hatuibe, na usisikie woga kwa kusaidia nchi yako.
Usiogope na usisikie woga kusaidia nchi yako, maana hauna nchi ingine. Hata kwenye huko unatembelea magari, una enjoy, kwenu ni Kongo. Inahitaji utetee Kongo, sababu wewe hautachukua silaha. Tuma mchango wako, tuma mchango wako, ununue hema, utafute chakula, utafute chumvi, utafute mafuta, utafute godio, hii viatu vya kuvaa, vitasaidia wa ndugu zetu ambao tuko na wao. Baridi ni sana sana mahali tulipo, yani ni wanaume wanaikala hapa, tuko kwenye milima kabisa huko na mambo yanapitika mazuri. Ripoti ya vita vya Ngomo huko kote tutaipeleka siku ya kwanza, sababu nitateremuka mahali nilipo nifike huko chini kwenye kwa vyombo, kamera na vitu vyote, alafu mutatuona tukileta maemisio nzuri. Basi chao, tunashukuru sana wandugu wasikilizaji, usikose kutuma mchango wako. Asante.